Kwa ndugu waandishi wa habari, kwa ndugu mwandishi wa habari, moja kabisa, sisi kama chama tunatarajia mambo mazuri sana. Kwanza kwa usubutu wa Mheshimiwa mbunge Shangazi, baada ya kupata taarifa zetu sisi kama dereva, mambo ambayo tumekuwa tukiyaomba kwa muda mrefu, lakini kila jambo lina wakati wake na muda wake. Muda wake ni sasa, ulikuwa hujafika. Moja, jambo letu limepokelewa. Jambo tulikuwa na mambo kama tatu. Jambo la kwanza, kuona namna gani dereva wa Kitanzania analipwa mshahara mzuri kulingana na kazi yake. Tunafanya kazi ya kwenda DRC Congo, Namibia, Botswana, South Africa. Hizo nchi tunazokwenda tunakwenda ni nchi za kidola, hazitumii shilingi. Kwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakitulipa kidogo, lakini bila kuangalia kulingana na mazingira tunao kwa sasa, wenyewe wanaangalia kujinufaisha wao kama wao. Lakini kwa kuwa serikali hii ni sikivu na serikali makini, imeamua kulichukua hili na kuhakikisha kwamba wanapitia upya namna gani ya kuweza kukaa pamoja na madereva, pamoja na wamiliki, pamoja na serikali, kuona namna nzuri ya kuweza kumlipa huyu nje ya nchi yake. Hilo ni moja. Hilo pia limepokelewa na kuahidiwa, linafanywa kazi na kuna kamati maalum ambayo tunatarajia itaundwa kwa ajili ya kufuatilia haya mambo ya madereva na kuona namna gani ya kuweza kumfanya dereva aendelee kufanya kazi kwa moyo mmoja, aendelee kuona namna gani serikali yake iko pamoja na yeye. Namba mbili, swala zima la mikataba ndio ile ambayo liko kwenye majibu yale kwamba tayari limepokelewa na limekuwa ni tatizo la muda mrefu, halikuwahi kuzungumziwa mara kokote bungeni. Kwa hiyo hata hiki kidogo cha kuzungumziwa, kidogo cha kutajwa tu bungeni kwamba madereva hawa tunawafikiria vipi, tayari hawa wabunge ni namna gani wamesubutu, ni namna gani wabunge hawa wameamua kutukonga mioyo zetu sisi kama madereva. Hatuwezi kukaa kimya, tuna kila sababu ya kushukuru. Hata Mungu kasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Kwa sisi kama madereva, kwa hiki kidogo tu kutajwa kwenye ukumbi wa bunge na wabunge wakauliza maswali mara mbili mara tatu, wabunge wamekuwa makini kiasi gani kwa jambo hili na wameona sasa umuhimu wa dereva huyu, sisi lazima tuwashukuru. Kwa hiyo sasa jambo la kutaja ni jingine, jambo la kwenda kutekeleza ni jingine, lakini jambo la kupewa haki zetu ni jingine. Kwa sisi kama madereva tutaendelea kuomba na kufunga kisha kwamba hii changamoto ambayo tumedumu nao tangu miaka 30 nyuma iliyopita tutakwenda kutatua, japo hatuwezi kutatua kwa wakati mmoja. Tutatatua matatizo yetu kwenye meza mazungumzo kama hivi, kama jinsi tulivyokwenda kuzungumza, na hatimaye leo jambo limefanya nini, hali imekwenda vizuri na tunatarajia mazuri zaidi.